Yanategemeana na maamuzi yako ya sasa. Leo ukiamua wewe uje uwe teja, utakuwa teja mzuri sana. Ukiamua leo wewe uje kuwa daktari, utakuwa daktari mzuri sana. Ukiamua leo baadaye uje kuwa tajiri, utakuja kuwa tajiri mkubwa. Matokeo ya maisha yako ya baadaye yanategemeana na maamuzi yako ya sasa. Sasa leo nitawaachia shule kidogo. Nimeshapita vyuo kama viwili vitatu hivi, niliwapiga hiyo shule na walinielewa vizuri. Cha kwanza, ninaunga mkono wasemaji wote waliopita, walioyasema ni mambo muhimu na nimeyapigia mstari. Nianze na jambo la uchaguzi. Naomba nijikite kwenye wilaya ya Njombe. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa kata ya Njombe mjini kwa miaka 15. Wakati ule kata ya Njombe mjini ilikuwa inaungana na Ramadhani, Njombe mjini na Mji Mwema. Hapa mjini hakuna aliyekuwa anatutikisa. Naomba niwazungumzie umoja wa vijana wa wilaya ya Njombe. Kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo, wilaya ya Njombe umoja wa vijana mmekuwa hamna direction. Hayo sio mambo ya kuyapigia makofi, ni mambo ya kusikitisha.
Waambie, waambie, usiwaogope.
Kwa miaka 10 mfululizo tunafanya uchaguzi kwa mihemko. Hatufanyi uchaguzi ili tujenge jumuiya. Hatufanyi uchaguzi ili viongozi wetu watutoe tulipo tuende mbele. Nakumbuka mlifanya uchaguzi mwaka 2012. Mwenyekiti mliyemchagua alihamia Zanzibar. Miaka 5 yote mliishi hapa bila mwenyekiti. Maneno ninayosema mimi sio rahisi mtu mwingine kuyasema kwa sababu ni magumu. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi tunasema nitasema kweli daima, fitina, fitina kwangu
Mwiko.
Mwaka 2017 mmefanya uchaguzi, mwenyekiti wenu alihamia Dar es Salaam mwaka ule ule, mpaka leo hayuko Njombe.
Waambie hao watatu walime si Makambako, waambie hao. Baho baho.
Tunapofika kwenye chaguzi za serikali kwenda kupambana na vyama vingine, Njombe imekuwa ni shida. Uko wakati Ramadhani ilichukuliwa na Chadema, Njombe mjini ilichukuliwa na Chadema, Mji Mwema ilichukuliwa na Chadema, na kata kadhaa pale Makambako zilienda Chadema.
Na wahuni
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu vijana mmelala.
Wahuni na wachawi wa
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, usichague sura ya mtu wala rangi yake. Chagua kiongozi bora atakayewasimamia na kuwaongoza vijana kuelekea kwenye mafanikio. Hapo vipi? Hapo vipi?
Ngoja tuandike matamshi hapa hapa.
Kura yako ina umuhimu sana kwa kipindi cha miaka 5. Tuna mikopo halmashauri, tuna fursa mbalimbali katika mkoa wetu. Kuna ardhi imekaa huko haina kazi. Ziko fursa nyingi vijana hamjaziona kwa sababu hakuna anayewaongoza.
Ndio, ndio.
Na washaurini, kwanza kwenye kata mkafanye uchaguzi vizuri. Chagueni viongozi ambao kwa kweli wako kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Msichague viongozi wa vijana ambao wao wako kwa ajili ya madaraka.
Wanaishi Dar es Salaam.
Kwa sababu pia kwenye uchaguzi kuna mambo mengi. Mimi ninaweza nikagombea madaraka ndani ya umoja wa vijana kwa sababu mbalimbali. Moja, ninaweza kugombea kwa sababu ninataka tu CV yangu iende CCM watu waione. Ninaweza nikagombea kumbe natafuta fursa ili niteuliwe kuwa mkuu wa wilaya.
Ninaweza nikagombea, kumbe nina nia ya kutumikia hicho cheo nilichogombea. Chagueni wenye nia ya kutumikia. Vijana oye!
Parachichi ukoi.
Niwaombe umoja wa vijana Njombe mwaka huu msifanye kosa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nimewaambia nchi nzima leo ukiiweka mikoa yote bara na visiwani, mkoa wetu ndio mkoa wa kwanza kwa fursa. Anasema huwezi kuona msitu ukiwa wapi? Ukiwa msituni. Yaani msitu huwezi kuona ukiwa ndani ya msitu, lakini ukiwa nje ya msitu unauona. Kwa hiyo walioko nje ya Njombe wanaziona fursa Njombe za kufa mtu. Leo karibu robo ya ardhi ya mkoa wa Njombe imeshikwa na wageni,
Kweli kweli baba.
robo ya ardhi. Lakini vijana wa Njombe mnalalamika hakuna ajira, hakuna pesa, hakuna nini. Mimi nyumbani kwangu pale kuna baadhi ya miti ya parachichi, mti mmoja unanipa 1,600,000 kwa mwaka. Mti mmoja unanipa kilo 718 kwa mwaka jana. Piga hesabu mara 2000, maana kila parachichi ni shilingi 2000. 1,400,000 na point. Mwaka huu nakadiria ule mti utanipa zaidi ya kilo 800. 1,600,000 kwa mti. Hapa unavyoniona na miaka 50, lakini uso wangu unaendana na watu wenye miaka 30. Na nataka niwaambie vijana, fikirieni pesa. Hakuna maisha nje ya pesa. CCM oye! Sasa hivi tunazungumzia madaktari, tunazungumzia maafisa kilimo, tunazungumzia maafisa mifugo. Mwisho wa siku tunataka tuwe na nini? Tuwe na nguruwe, tuwe na pesa. Mwisho, target ya mwisho ni pesa. Sio kama mnanielewa? Hata madaktari wakubwa, mimi na rafiki zangu wako mkoani hapo, madaktari wa mkoa wana mashamba mengi kifanya huko, wengine wanalima huko Mdandu, madaktari. Kwa hiyo na wewe daktari, mawazo yako ya leo isiwe tu kuchoma sindano na kuandikia dawa wagonjwa. Target yako hiyo, kazi yako uwe ni mtaji, lakini fikiria kuwa tajiri. Badilisheni fikra, kwa sababu ninyi mnafikiria kwamba nikishaajiriwa nimemaliza. Na duniani tajiri wa kwanza sio msomi.
Yoshua.
Hata Njombe tajiri wa kwanza anaitwa Japipo, sio msomi. Kwa hiyo ninyi wasomi, ili muwe na pesa, muwe matajiri, lazima mjiongeze sana, kwa sababu elimu huwa inawadanganya.
Ndio.
Lazima mjiongeze sana. Na ninyi wenzangu huko nyuma, pambaneni kweli, hawa jamaa tuwafunike kabisa. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ofisini kwangu niliajiri vijana fresh kutoka vyuo na vyuo vikuu wawili. Mmoja alikuwa kijana wa IT, mmoja alikuwa mhasibu. Niwasimulie, skendo imetokea mwaka huu. Wale vijana kwa sababu wanatoka Chama cha Mapinduzi na waliingia kwangu nikiwa na huruma, vijana wangu wanatokea CCM, walikuwa kwenye umoja, kwenye seneti na hivi, nikawaajiri. Wamenipiga milioni 65. Hao ndio wasomi. Milioni 60 na ngapi jamani?
65.
Milioni 65. Yaani msomi anataka akiingia leo awe kama wewe.
Tukabidhi hao.
Tuweke mbele uaminifu. CCM oye! Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mahali, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mahali inayomlazimisha mwanamke kuolewa.
Ndio. Wala mwanaume kuoa.
Kwa hiyo Kuoa au kuolewa ni hiari ya mtu. Kwa hiyo msie ninyi, kazaneni kusoma, kazaneni kutafuta hela, acheni mawazo ya kuolewa. Ukishatafuta hela wewe mtoto wa kike, CCM oye! Ukishatafuta hela wewe mtoto wa kike, una nafasi ya kuoa pia. CCM oye! Nachosema hapa, mimi siwezi nikazaa binti yangu mzuri nikampeleka shule, binti anayejitambua, halafu anaenda kuolewa kwa kibaka. No, lazima binti yangu nimjengee uwezo, awe mtu mzuri, mwenye pesa, anayejiamini na kujitunza, akiweza aolewe, akiweza aoe. CCM oye! Vijana oye! Hapo vipi? Sijui mnanielewa? Sasa wanaume, kazaneni kutafuta hela, kwa sababu tunakoelekea kama huna hela wewe utaolewa tu. Samia oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nimefurahishwa sana na mahafali haya. Acho moyo wako unataka. Sawa jamani, vijana wenzangu? Sasa hivi kule mkoani dirisha halijafungwa, nafasi bado ni nyingi, wagombea ni wachache, unakuta nafasi moja wagombea wako wawili. Nendeni mkachukue fomu. Lakini nataka niwaambie, msichague fedha. Msije mkasema Shikamo Parachichi kwa sababu alikuja kwenye mkutano wetu alituwezesha, mkachukulia fedha zake kama kigezo cha kumchagua. Chagueni kiongozi mwenye moyo kutoka ndani wa kuwatumikia. CCM oye! Njombe